Naam, hujambo mtazamaji wa Simba Fans TV, karibu siku nyingine tena ndani ya Simba Fans TV. Uko nami Arif Abdallah, niko na Nasir Alfani hapa, tunafanya uchambuzi kuhusu club ya Simba Sports Club. Vipi Nasir?
Fresh, alhamdulillah, vipi nawe?
Safi tu. Tunaangalia hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo tutachambua kuhusu Simba Sports Club leo. Simba imecheza raundi 16 msimu huu, raundi 6 msimu huu na alama 18 mpaka sasa. Je, kwako unaona Simba imeanzaje msimu huu?
Imeanza vizuri, imeshinda mechi zake zote sita, ni mwanzo mzuri sana, sio kitu kirahisi kuweza kufanya hivyo, na ndio maana hakuna klabu yoyote tofauti na Simba ambayo imeweza kushinda michezo yake yote ya awali. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, wameanza vizuri sana, wameshinda michezo yao yote sita ya awali.
Pia tumeona kuna combination ya Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté. Tangu Sadio Kanouté alipopewa nafasi ya kucheza na Ngoma mwanzoni alikuwa hayuko sawa, ila baada ya kupewa mechi dhidi ya Al Ahly alipoingia sabu akafunga goli, lakini baada ya hapo tumeona combination yao imekuwa nzuri sana. Hivi unadhani ni kitu gani ambacho Ngoma, yani Kanouté amemuofa sasa hivi Ngoma mpaka kocha amekuwa anacheza naye, anamchezesha muda mwingi?
Nafikiri amerudi kwenye basics, vile vitu ambavyo anaweza kuvifanya yeye kama mchezaji. Kanouté ana energy sana uwanjani, ni box to box midfielder. Sio mchezaji wa, sio ile natural number 6 kwamba atakaa tu kwenye mbele ya wachezaji wanne wa ulinzi, kwamba afanye tu kazi ya ulinzi peke yake. Sio aina ya mchezaji huyo, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya hiyo kazi ya ulinzi, lakini atafanya runs nyingi sana kuelekea kwenye box la timu pinzani kwa ajili ana shoot power nzuri, ana uwezo wa kupiga mpira kwa nguvu vizuri sana, lakini kwenye mipira ya kona na mipira ya cross ananufaika na umbile lake kubwa, anaweza kufunga magoli kwenye nyanja hiyo. Ndio maana kwenye magoli mawili ambayo alifunga dhidi ya Ahli, kuna goli moja ambalo alifunga msingi wake ulikuwa ni kona, goli ambalo alifunga kwa Mkapa hapa, lakini goli ambalo alifunga kule Misri ilikuwa si mpira wa kona, ulikuwa ni mpira wa cross ambao ulipigwa na Shomari Kapombe ukamkuta Kanouté akashafanya run yake akaelekea kwenye box la Ahli akapata hilo goli. Kwa hiyo ni kiungo wa namna hiyo na ni kitu kizuri kwa ajili anacheza na Ngoma ambaye si mkimbiaji sana. Ngoma anapenda tu kujimegea kipande fulani hivi kwenye eneo lake la kiungo, then atasambaza tu mipira kutoka hapo hapo kwa ajili ana uwezo mzuri wa kupass mpira. Kwa hiyo hana ulazima wa kudribble sana na huo mpira. Anaweza kawa chini sana lakini bado akaupass mpira kwa umbali mrefu. Kwa hiyo ni partnership nzuri hiyo, imechanganya mmoja ana sit sana pale lakini ana uwezo wa kupass mpira kwa umbali mrefu. Alafu yeye Kanouté anakimbia sana uwanjani na akikimbia kwenda kwenye eneo la mpinzani bado anaiofa kitu Simba kwa ajili anaweza kufunga magoli.
Je, pia tunaona Mzamiru Yassin kwenye hizi game za karibu karibu amekuwa hapati nafasi. Kwako unadhani afanye kipi ambacho kitamfanya arudi tena kwenye nafasi ya kucheza pale ndani?
Aendelee tu kufanya kitu ambacho huwa anakifanya mara kwa mara. Siamini kama amekosa nafasi kwa ajili labda amedrop kiwango chake, hapana. Amekuwa Kanouté anaanza kwenye hizi mechi mbili ambazo Simba ametoka kucheza kwa ajili Kanouté amerudi kwenye ule ubora wake, na saizi kuna changamoto ya Ngoma na ni ngumu sana kwa club kama ya Simba kucheza na viungo watatu wakabaji, mara nyingi ni viungo tu wawili. Kwa hiyo aendelee kupambana kwenye kiwanja cha mazoezi, naamini bado kuna nafasi yake ndani ya Simba. Simba wana michuano mingi, haiwezekani siku zote akacheza Kanouté na Ngoma peke yake. Na mimi kitu ambacho namuamini Mzamiru Yassin sio mchezaji ambaye labda hii changamoto itamkatisha tamaa. Kuna kipindi Simba walikuwa na kina Tadeo, walikuwa na kina Mkude, sijui washai kupita kina Fraga.
Jason Fra.
Yeye ilikuwa kama nafasi ilikuwa kwake haipo sana, lakini pindi ambapo kuna mmoja hapo atakosekana ama mwalimu atampa nafasi Mzamiru Yassin, basi majukumu yake atatekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo hii ni changamoto tu imetokana na hizi mechi mbili ambazo mwalimu amemwamini zaidi Saido na Ngoma, lakini naamini Mzamiru sio mchezaji ambaye ni wa kukata tamaa ama wa kushusha mabega yake. Kipindi chochote ambacho Robertinho atamwamini ataingia uwanjani na kufanya kazi yake vizuri tu.
Pia tumeona Moses Phiri amecheza mechi tatu, ameingia akitokea sabu akifunga kwenye mechi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Singida, pia mechi ya juzi dhidi ya IHF. Hivi unadhani kwa nini kocha amekuwa Anamwanzisha benchi alafu anamuingiza kama super sub. Unadhani ni kitu gani ambacho Robertinho amekiona kwa Moses Phiri?
Sijajua kwa nini mechi zote hizo anamtolea bench, lakini inawezekana kwa ajili ya injury ambayo ilimweka nje hapa kidogo Moses. Mchezaji akitoka injury ambayo inamweka nje kwa muda mrefu ni ngumu ile kumrudisha tu haraka haraka. Lazima itakuwa kuna dakika ambazo unampangilia kurudi kwenye mechi za kiushindani ili kurudi vizuri sana. Tumeona kwa mfano uzuri na ni kwamba akipatiwa hizo dakika ana deliver, anaisaidia Simba. Na hayo magoli ambayo huwa anayafunga ni magoli muhimu sana. Mechi dhidi ya Dodoma alifunga goli la pili nafikiri, goli muhimu sana lilohakikishia Simba ushindi. Kwenye mechi dhidi ya Singida amefunga goli la ushindi, goli la pili. Juzi tena hapa amefunga goli la ushindi, goli la pili dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni yeye mwalimu. Mechi dhidi ya Ihefu hapo nafikiri alicheza dakika 45 zote za pili na amecheza vizuri sana. Kwa hiyo kama ataendelea kumuongezea dakika, kila mtu anafahamu nini ambacho Moses anaweza akikifanya akiwa uwanjani. Hakuna kipya tena ambacho tunaweza tukakizungumza. Anaweza kufunga, anaweza kuassist, anacheza ule mpira vizuri sana. Phiri ni mchezaji wa mpira halisia, sio mfungaji wa magoli. Unajua kuna washambuliaji wengine wakimaliza mechi bila kufunga goli unaweza kusema kwamba hawakuwa na mchezo mzuri, kwa ajili hawawezi kuchangia chochote mbali na kuweka tu mpira kambani. Lakini Moses hata asipofunga goli bado unajua anaweza kuichezesha timu kule mbele. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Moses anaweza akaviofa akiwa uwanjani. Hilo ni jukumu la Robertinho kuhakikisha kwamba Moses anaendelea kusaidia Simba.
Jumapili kuna mchezo wa watani wa jadi Simba SC dhidi ya Young Africans. Mara ya mwisho kucheza timu hizi walifungana kwa mikwaju ya penalty kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Pia kabla ya hapo Young Africans walipoteza mchezo dhidi ya Simba kwa magoli ya Henock Inonga na Kibu Dennis. Je, unaona Simba wanaweza kuendeleza ule ubabe wao ama Yanga SC wao watabadilisha matokeo?
Simba wanaweza kuendeleza ubabe wao, Yanga pia wanaweza kufuta hayo matokeo mabaya ambayo yamekuwa na kabili dhidi ya Simba kwenye hizi mechi tatu zilizopita. Kwa ajili unaona jinsi ambavyo Simba wameanza msimu huu, wamepiga mechi zao zote sita za awali kwenye ligi, mwanzo mzuri sana. Si Yanga pia nao nafikiri wamepoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi, pia mwanzo mzuri. Timu zote mbili zina wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao wanaweza kubeba pressure ya michezo mikubwa hii na wakadeliver vizuri uwanjani. Angalia kikosi cha Simba, wachezaji ambao wanakiunda, wachezaji wengi ni experience ya kutosha, wachezaji ambao wamecheza hizi mechi nyingi sana kubwa, ndio maana hata walivyokabiliana na Ahli hawakuwa na huo uoga. Kwa hiyo naamini Simba pia wana kikosi cha kutosha tu ambacho kinaweza kukabiliana na Simba na Yanga vizuri tu, kwa ajili hawana wachezaji wengi ambao ni wachanga wachanga, labda ukasema labda pressure ya dabi inaweza ikawavaa.
Kwako hili ni swali la kizushi. Ni mchezaji gani ambaye kwako yani ukimwangalia katika klabu ya Simba ambaye ukimwona yes unasema huyu mchezaji namkubali au anakuvutia katika klabu ya Simba Sports?
Moses Phiri.
Kwa sababu gani?
Kwa ajili mi napenda aina ya washambuliaji ambao sita wa judge kwa magoli peke yake. Of course hiyo ni takwimu muhimu sana kwa mshambuliaji kuwa na magoli ya kutosha, lakini napenda pia mshambuliaji ambaye anaweza akajihusisha moja kwa moja na namna ambavyo timu itaenda kumshambulia mpinzani. Sio mshambuliaji ambaye labda yeye hahusiki na chochote na namna gani timu ambavyo inaenda kushambulia, yeye anahusika tu na kuweka mpira kambani. Moses anasimamia namna nzima ya timu ambavyo itaenda kushambulia. Akisimama kama mshambuliaji wa kati pale, kuna muda anaweza kudrop kidogo akareceive mipira, then mawinga pembeni wakanufaika labda kwa ajili hata kutengeneza nafasi anaweza. Mbali na hapo, ukimwacha hivi na mchezaji mmoja wa timu pinzani, ana technique nzuri tu za kuwa take on defenders wa timu pinzani, ana take on ni kupiga chenga, sio?
Yes.
Anapiga chenga vizuri tu wachezaji wa timu pinzani, hiyo ni silaha nyingine. Lakini anaweza kufunga magoli ya namna mbali mbali, anaweza kushoot mpira kutoka mbali akafunga.
Anaweza akatap ins mipira akafunga, anaweza akatumia vichwa kufunga magoli. Kwa hiyo ni complete striker. Hakuna sifa yoyote mbaya ambayo unaweza kuzungumza juu ya Moses Phiri. Hakuna chochote ambacho utakitaka kutoka kwa mshambuliaji afu ukakikosa kwa Moses Phiri. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye kwangu mimi ndani ya Simba ananivutia sana.
Bana Nasri, kabla hujamaliza tukukaribishe pia katika familia ya Oraimo, au ni wadau wetu bana.
Oraimo, eh.
Oraimo Smart Accessories, na wana vifaa mbalimbali, wana pods, wana kila aina ya kifaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye familia ya Oraimo.
Safi sana ise. Na mimi nazo pots zao nzuri sana Oraimo.
Asante sana Nasri.
Shukran.
Kufikia hapo tumefika tamati ya uchambuzi kutoka kwa Bwana Nasir Khalfan. Asante sana Nasir.
Da, shukran ndugu yangu.
Poa. Usisahau kusubscribe channel ya Simba Fans TV. Ulikuwa nami Arif Abdallah kuanzia mwanzo mpaka mwisho.